Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ndio makuhani wa kwanza wa hili penzi. Nataka mfahamu. Zuhura mimi atasema hapa, linapotokea jambo lolote la ugomvi baina yao watu wawili, mimi ndio mhusika mkuu. Lazima nihusishwe jambo lao. Sasa kuna mambo sometimes shemeji yangu inabidi nikwambie. Wewe umeolewa na Nasib au kuolewa na Diamond Platnumz. Hiyo ndio ulifahamu vizuri. Na Diamond hakumuoa Zuchu, kamuoa Zuhura. Muelewe vitu vitu tofauti hapo. Kuna Zuchu ambaye atapatikana kwenye digital platform zote. Maana yake Instagram huko, YouTube huko. Alafu kuna Diamond naye kadhalika. Alafu kuna Nasib Abdul ambaye anapatikana nyumbani tu. Sasa ukimtazama Nasib Abdul kama Diamond Platnumz, utachukia ndoa yako shemeji yangu. Lakini ukimwangalia kama Nasib Abdul utampenda. Kwa sababu kilichokufanya wewe mpaka leo hii umefika hapa, ulianza kumtazama kama Diamond Platnumz, ndani yake ukamgundua kuna Nasib Abdul. Ukauona moyo wake, mapenzi yake, ndio ukampenda. Sisi kadhalika tumejaliwa kidogo familia yetu alhamdulillah. Jambo dogo linakuwa kubwa. Kwa kuna vitu sometimes watu wanavileta kwenye public, unaweza kaona kama labda tunavifanya kwa makusudi, ila watu wanavileta kwa makusudi. Kuna vitu viwili hivyo, kuvifanya kwa makusudi na watu kuvileta kwa makusudi. Sisi tunampenda shemeji yetu, tena tunampenda sana, sio kidogo. Ndio watu ambao sisi sio kutoka hapo mpaka Zanzibar kupiga magoti kumfuata huyu bibie Zanzibar. Mamangu shahidi, mama shahidi unajua. Lakini kuna mengine sisi binadamu shemeji yangu kukwazana kupo. Vikombe vinakwazana kwenye kabati. Itakuwa sisi wanadamu tunayepumua jamani. Kwa hiyo jamani, watu wa Instagram, watu wanaocheza wakiwa hawana nguo wanapogombana, mnatakiwa mweke tahadhari, mweke akiba. Hamjui kuna vitu gani ndani yake, ndani yao wanakuwa navyo vasile ambavyo sisi tufanye hatuvifahamu. Leo hii uso mmewashuka, mmekuwa wadogo, watu wana enjoy life yao. Mambo yamekuwa jamani, seme assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunakupenda shemeji yetu, enjoy life. Asante sana.
Thank you very much. Asante. Asante. Naomba nimlete mbele mama yetu Sabah Salum Muchacho. Ana wimbo wake mmoja. Unaitwa Mithili Yako.
Tumekuja kumka mama tukakuleteni mume wenu, sisi tushamaliza.
Mimi na wewe.
Tunaenda kupumzika sasa. Maana mimi niliomba msamaha kwa Bambo. Santos kaomba msamaha kwa milioni 2, Platinum kaomba msamaha kwa milioni 78. Wao utaomba mtu. Asante.
Kwa kumbe bado mnasubiria kusamehewa, hamjasamehewa. Ndio mpo kwenye kuomba msamaha.
Shughuli imeisha hiyo. Wewe sio tujue sisi wewe. Shughuli hiyo imeisha, hamna ugomvi tena hapo. Tule tunywe. Let's go to the Georgia. Shughuli imeisha. Mwijaku hai.
Asante sana. Mama Sabah, karibu.
Baba si hai. Hawezi kutoka hapa mtoto huyu.
Zuchu, mama yetu Sabah anataka kukuongelesha kitu alafu akuimbia hata akapela ili mcheze, muenjoy. Sogea hivi kidogo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum mabibi na mabwana waalikwa. Wallahi, labda ushauri nasaha, binadamu wameumbiwa kusema na mdomo nyumba maneno, ila kwenye ndoa kuna mazuri mengi sana kuliko kupita kiasi. Muhimu subra, subra minarrahman. Subra yenu ndio itakufanyeni nyinyi vizingiti vyote vivunjike, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtafanikiwa kama tulivyofanikiwa. Miaka 35 kwenye ndoa si mchezo. Tumevuka mito, bahari, vihunzi, lakini hakuna kama kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na nina imani mtaweza na mtaweza tena. Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenu idumu milele, muzae mume na mke, awe mtoto salihini inshallah, mapenzi yazidi na kila kitu chenu kiwe kina kheri na baraka inshallah.
Natamani, natamani kukuona.
Chezeni kidogo.
Mwenye ari, mwenye ari, mwenye ari, mwenye ari natamani, majonzi furaha sina, umo mwangu mawazoni.
Asante DJ, asante.
Natamani kukuona. Mwenye ari, mwenye ari, mwenye ari, mwenye ari natamani, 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 natamani kukuona. Mwenye ari, mwenye ari, mwenye ari, mwenye ari natamani.
Tunaomba msogee kati mcheze jamani.
Aliyokupa manani isiyohusiana.